Hifadhi ya msitu wa Ngezi ni hifadhi iliyopo kaskazini magharibi mwa kisiwa cha Pemba. Hifadhi hii inapakana na vijiji vya Kiuyu kwa upande wa kusini, Tondoni na Makangale kwa upande wa kaskazini. Upande wa mashariki msitu huu unapakana na kijiji cha Kipangani na magharibi msitu huu unapakana na chaneli ya Pemba, kwa jina lingine Mkia wa Ng'ombe. Ndani ya msitu huu kuna vivutio vya utalii vya aina tofauti ukiwemo utalii wa maumbile. Miongoni mwa vivutio hivyo ni pango la Makonde. Ukiingia katika msitu wa Ngezi, pango hili la Makonde lipo upande wa magharibi, karibu kabisa na kijiji kilichopewa jina la Mkia wa Ng'ombe. Pango hili linaloelezwa kuwa na upana wa mita 134.5 na urefu wa mita 2 hadi 3 katika pande zote za milango ya pango hili. Kama inavyofahamika katika historia, miaka 1800 hadi 1900 Zanzibar kulikuwa na soko kubwa la watumwa, hasa Mkunazini kisiwani Unguja. Kwa upande wa kisiwa cha Pemba, pango la Makonde ni miongoni mwa njia zilizotumiwa na Washirazi kusafirishia watumwa waliokuwa wakitokea kusini mwa Tanzania katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Wengi wao walikuwa ni wa kabila la Wamakonde. Na hiyo ikawa sababu ya pango hili kupatiwa jina la Makonde. Kutoka katika pango hili hadi kufika baharini ni takribani mita 200. Hivyo ilikuwa rahisi kwa watumwa kusafirishwa kwa kutumia majahazi kuelekea katika nchi mbalimbali duniani. Historia inaonyesha kuwa watumwa wengi waliokuwa wakipitia katika pango hili, wengi wao walipelekwa nchini Cuba katika mashamba ya miwa. Sambamba na biashara ya utumwa, pia karne ya 18 hadi 19, biashara ya karafuu ilikuwa miongoni mwa biashara kubwa. Washirazi walifanya biashara ya kusafirisha karafuu nchi mbalimbali duniani na wakirejea Zanzibar Walirudi na bidhaa mbalimbali zikiwemo bidhaa za vyakula. Kwa miaka ya sasa, mwonekano wa pango hili ni tofauti ukilinganisha na mwonekano wa pango hili miaka 1980. Wakati huo watu waliingia katika upande mmoja na kutokea katika upande mwingine. Kutokana na kuwa asili ya pango hili ni udongo, mabadiliko ya tabia nchi yamechangia kuporomoka kwa udongo katika sehemu ya ndani ya pango hili kiasi cha kuziba njia zilizokuwa zikitumika. Hata hivyo, watalii hulitembelea pango hili lililopo katika msitu wa Ngezi, mkoa wa Kaskazini Pemba, sio kutalii pekee, bali kujifunza historia ya masuala mbalimbali. Pango lingine linalopatikana katika mkoa wa Kaskazini Pemba ni pango la kijiji lililopo Makangale. Umaarufu wa pango hili ulianzia miaka 2000 ambapo Profesa Felix Chami wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alifanya utafiti na kubaini mabaki ya mifupa ya wanyama, shanga, mkaa na baadhi ya vigae vilivyoashiria kuwa kulikuwa na maisha ya watu walioishi katika karne tofauti. Vilevile, historia inaonyesha kuwa katika miaka ya 1914 hadi 1918 wapiganaji wa vita ya kwanza ya dunia walitumia pango hili kama sehemu ya kujificha na kuficha silaha zao. Hata hivyo, katika vita ya pili ya dunia mwaka 1939 hadi 1945, pango hili lilitumika tena kwa majukumu yale yale ya kuficha wapiganaji na silaha. Kwa sasa pango hili ni kivutio kikubwa cha watalii wanaofika kutalii kisiwani Pemba. Asilimia kubwa ya watalii wanaofika katika hoteli zilizopo mkoa wa kaskazini mwa kisiwa cha Pemba hutembelea hapa. Hili ni pango lenye milango miwili na matundu matatu kwa juu ambayo huingiza mwanga ndani ya pango. Njia ya kuingia katika pango hili zimeboreshwa na idara ya makumbusho na mambo ya kale Pemba ili kurahisisha zoezi zima la utalii.
Ukiingia katika pango hili utapokelewa na sauti nzuri za popo wadogo ambao ni miongoni mwa wanyama wanaoishi hapa. Tofauti ya pango hili na pango la Makonde ni kuwa asili ya pango la Kijiji ni pango lililotokana na jiwe au mwamba mgumu, na pango la Makonde ni pango lililotokana na udongo. Ukitazama kwa mbali unaweza kuona kuna nguzo zilizotumika kushikilia pango, lakini sio nguzo, ni mizizi ya miti iliyoota juu ya pango hili. Mizizi hii hupendezesha mandhari ya pango na watu wengi wanaofika hapa hupendelea kupiga picha katika eneo hili. Kwa sasa pango hili la Kijiji bado linatumiwa na wakazi wa kijiji kwa shughuli tofauti zikiwemo za kiimani ama za kimila. Jambo muhimu linalosisitizwa kwa wakazi hawa ni kuendelea kutunza mazingira ya pango hili kwa faida yao na vizazi vijavyo. Tanzania Safari Channel tunasema tumerithishwa, tuwarithishe.